Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Namshukuru Allah pamoja na kaka yangu Sheikh Muharram nimekandamiza, lazima niseme kwa Kigoma. Mimi nilishukuru kama alivyosema Sheikh Sunsungu, tunapata taaluma nyingi na ni maulidi ya mfano wake kwa sisi pia wa Kigoma kuona kuna semina kubwa kiasi. Mimi niunganishe tu maneno ambayo yanazungumzwa na muwaidha alitoka pamoja na Muharram mwenyewe. Sisi wote hapa tumekuja kwa ajili ya Mtume na kilichotuleta ni maulidi, lakini neno maulidi limekuwa ni matatizo katika jamii ya wanaojiita Waislamu na Waislamu wenyewe, limekuwa lina taabu. Sisi tunapata taabu sana, na anayetupa taabu ni yule ambaye ametoka Saudia kusoma kwamba haya sisi tunafanya hapa, wimbo unaoimbwa ni ule wa Mtume, kullu bid'atu dalala wa kullu dalala finnar. Maanake wenzetu wamesoma kullu hiyo hiyo, kullu moja hiyo, kullu hiyo, kullu bila dalala. Lakini hasara yake ni kuzungumza Sheikh, ni sisi wenyewe Waislamu Sunni. Nitaka kuunga mkono kwa maana tuhusiane. Hasara kubwa, walimu wengi wa Sunni hawajui kutetea hoja ya wanalolifanya. Tunafanya maulidi, sasa anayefanya maulidi akiulizwa maulidi uhalali wake hajui. Hoja kubwa sana anasema nilimwona marehemu mtu alikuwa anafanya. Sasa hivi hao wenzetu wanasoma sana, wanasoma hizo usuli, wanasoma balagha, wanasoma nini, wanakandamiza na kunyang'anya misikiti yetu, wanatumia hoja. Na maamuma siku hizi wamekuwa ni maamuma wa kutaka hoja, kwa hiyo wanapotea kwa hoja za, wanahisi wanaenda kwenye hoja za msingi. Kwa hiyo mimi nitoa tu, kwa maana maustadhi ukipata fursa kama hii, nisikia kuna watu wanamimina vitu kweli kweli, ni fursa ya sisi tusome hoja, ndio hizi maulidi zitadumu. Kama hatutasoma hoja ya kutetea maulidi hazidumu. Na vitu vyote tunavyofanya ambao tunaambiwa sisi haramu. Siku moja naenda kwenye kijiji kimoja katika mji wetu, ugomvi mkubwa msikitini, Waislamu wanasomea msikitini, kazi ya wanasomea. Sisi sote tunaita kudhikiri, wenzetu wanasema tunazomea. Lakini kuwatizama kwa elimu yangu chache nilifundishwa na ndugu yangu Sheikh Nikajua hawa kwanza hata Kiarabu hawajui. Nikaona hata ukienda kuzungumza mengi hawakuelewi. Kumbe kuwa na hoja hata inafanana na kilimo chao. Sasa tukawaambia Mtume amesema ukisoma Qur'ani herufi moja unapata thawabu, herufi mbili thawabu 20, herufi tatu thawabu 30. Ina maana herufi moja tu ukiamua uisome hiyo moja, kwa Mtume anasema innamal amalu binniyat. Kama nimeamua nisome herufi moja nipate thawabu. Kwa hiyo hebu tusome herufi moja. Kaanza kusoma herufi Suratul Nun wal Qalam. Nun, tusome nun hiyo hiyo. Tutafanya fikiri. Hebu tusome nun, tukasoma nun. Nun tumepata thawabu ngapi? Sema tusome dawa mara 10. Kaanza wote. Hebu tusome tufanye.
Nun, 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 nun. Dhikri. Nikawaambia turudi kwenye sura, kwenye hizi herufi, kwa sababu nyinyi hamjui hata hizi herufi zile mlizisoma kullu bila dhalal. Sisi wote tunaenda motoni, sio nyinyi tu, sio sisi, hata nyinyi mtaenda motoni. Kwa mkiziangalia hizi herufi, nabii anatoka kwenye mwaka 11 hakuacha fatha, kasri, tume, fathateni, kasrateni, tumeteni, shad, hakuacha. Abubakar anaondoka mwaka 13 hakuacha. Umari hakuacha. Zama za Uthmani zilitengenezwa ili kutengeneza ile pronunciation, sababu watu walikuwa wanasoma ovyo. Huyu anasoma vyake, Nyakarama anasoma vyake, Sukuma anasoma vyake, ili tutengeneze vizuri. Hata B haikuacha na nukta chini, wala T haikuacha nukta mbili. Lakini nazo mlichukua Qur'ani hizi mkaenda kuzisoma, sababu zina bida mle. Sasa ile ukisoma alifu unasoma alifu, alafu ukiweka fatha kaambiwa wanasema al-fatha. Yaani furu unasema al-fatha a. Kwa hiyo sasa kusoma alif lam, kusoma alif lam ukisoma yote utapata thawabu nyingi sana. Sasa kusoma herufi moja na alif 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 ha a a. Tulie a ina maana pata 10. Sasa tukaambia sisi wote jaribu wote hadharani. A a a. Kwa hiyo jamani, tusome hoja kwa ustazi ili tuweze kukabiliana na mambo. Sawa.
Ala, asante. Hata mimi nasoma Abul Aswad Dubli kwa amri Sayyid Ali ndio mbunifu wa fatha, kasra, dhamma na sukuni. Kuna mtu anaitwa, sio wakati wa masahaba, anaitwa Nasir ibn Amr al-Laythi, wakati wa Hajjaj ibn Yusuf, ndio mbunifu wa vinukta. Sasa wewe fatha ipo, nukta zipo, unataja shangazi zako, zingeondoka hii ingekuwaje? Sheikh Samir, al-umuru bitanawuli. Sasa zamu yako kabisa.